Ndani ya White House nchini Marekani, Rais Donald Trump ambaye ameambatana na mke wake Melania Trump wamehudhuria kikao muhimu kwa ajili ya mazungumzo ya kufungua tena shule nchini humo. Rais Trump amesisitiza kufunguliwa tena shule licha ya kuendelea kuongezeka kwa maambukizi ya ugonjwa wa COVID-19 katika taifa hilo, hasa kwa vijana, ambapo rais huyo amesema kuwa atawashinikiza magavana na kila mtu ili kuweza kufunguliwa tena kwa shule.
And everybody else to open the schools.
Wakati huo huo, mke wa Rais Trump, Melania Trump, ambaye pia ni mama wa mtoto anayehudhuria shule nchini humo, amesema katika meza ya mashauriano juu ya kufunguliwa shule kuwa afya ya akili na maendeleo ya kijamii kwa mtoto lazima yapewe kipaumbele kama afya ya mwili. Katika hatua nyingine, serikali ya Marekani imeuarifu rasmi Umoja wa Mataifa kuhusu kujitoa kwake katika shirika la afya duniani WHO mnamo mwezi Julai mwakani. Rais Donald Trump aliishutumu WHO kwa kutoshirikisha taarifa zilizoonyesha maambukizi ya kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwingine na ya virusi vya corona yaliyokuwa yakijiri nchini humo. Trump alitangaza mwezi Mei kwamba nchi yake ilikuwa inavunja uhusiano na WHO. Aliashiria kwamba Marekani itasitisha kulichangia shirika hilo na kutoa fedha hizo kwa ajili ya shughuli zingine. Wakati huo, shirika la afya duniani WHO limedai kuwa kuna ushahidi wa kutosha ugonjwa wa COVID-19 unaweza kuenezwa kwa mfumo wa hewa. Mpaka sasa jumla ya watu walioambukizwa ugonjwa wa COVID-19 wamefikia zaidi ya milioni 11.8 na vifo vimefikia zaidi ya 500,000 tangu mlipuko wa ugonjwa huo uanze nchini China.